E bwana, hii ni sehemu ya pili. Tunaendelea kufahamu hivi vichwa viwili of course vinajijua vyao wenyewe kama walivyo. Vipi tu nikuulize wewe kabla tujaendelea mbele, unaweza kuwa na BFF wa jinsia tofauti na yako? Na kama unaye, vipi mnaweza mkakubaliana na mkapinduana na maisha yakaendelea tu vizuri, na hata mkarudia mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, lakini kila mtu ana mtu wake? Kwa hiyo tunaendelea kufahamu mengi zaidi msikilizaji. Je, kipi kilichoendelea mara baada ya binti kuwa katika hali mbaya zaidi, hali ambayo of course inamhitaji mwanaume, lakini sasa ni nani? Na kwa hivi sasa yupo single na ni muda mrefu sana tangu awe kwenye mahusiano, kwa sababu kila aliyekuwa anaingia naye ni changamoto tu. Sasa best yake Novin kumwelezea kwamba anahitaji mipinduko imekuwa ni ngumu kidogo, na Novin hakujua kwamba binti ameshindwa kwenda kazini kwa sababu yupo kwenye situation mbaya sana. Yani sio situation ya kuumwa, no, ni situation ya kumhitaji mtu. Hiyo nadhani inatokea sana kwa mabinti. Kwa hiyo baada ya Novin kupata taarifa kwamba binti yupo nyumbani eti kisa anaumwa, akaona ngoja amwache mpenzi wake huko hotelini na kwenda nyumbani kumcheki BFF wake. Sasa huko binti anataka kujiandaa kumwambia situation ambayo anapitia. Je, mwamba atakubali? Tunasonga mbele. Langu jina ni Lucas Lumbasi, mtayarishaji ni Rita Story. Haina maana yote Novin, kwa sababu hata nikisema ni ngumu sana wewe kunisaidia. Kwa nini iwe ngumu? Wewe leo tu kwa ni ngumu basi. Nilivyosema hivyo, alinishika mkono na kunisogeza kwenye sofa. Akanikalisha taratibu na kupiga magoti mbele yangu. Kwa sauti iliyojaa utulivu na uhakika wa hali ya juu, akasema kwamba Fiona, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Mimi na wewe ni wamoja. Hakuna kitu kinachoweza kufanya nikawa mbali, wala hakuna tatizo lako ambalo litanishinda kutatua. Wewe unajua niko radhi kufanya lolote ili tu uwe na furaha. Unajua kwa nini? Hapana, sijui. Kwa sababu wewe ni familia yangu, jukumu langu na furaha yangu. So mimi nitafanya lolote kuhakikisha kwamba unakuwa salama na mwenye furaha. Kwa hiyo hebu niambie, nini shida? Nilimwangalia namna alivyokuwa akiongea kwa utaratibu, nikashindwa hata niongee nini, maana hata nikisema haisaidii kitu, ila ngoja tu bwana. Sikasema yuko tayari kufanya lolote. Sasa hata mwenyewe msikilizaji umesikia eh? Ehe, sasa hii ina maana atafanya hata ile, si ndio? Lakini hapana bwana, hii haitakuwa nzuri bwana. Ila kwani ikitokea mara moja tu kuna shida gani jamani? Si tunaweza tukafanya tu kama hakuna kilichotokea, si ndio? Hey, ndo ma BFF walivyo. Yes, inawezekana kabisa bwana, na wala hata haiwezi kuleta madhara yoyote kwetu kwa sababu si itafanyika mara moja tu. Kwa mimi niliwaza hivyo kwamba ikifanyika mara moja si mbaya. Hivyo kwa upole kabisa. Una hakika unaweza kufanya lolote ili tu niwe sawa? Yeah. Naahidi kuwa utanisaidia. Mimi nakuahidi. Naomba ulale na mimi leo. Haina shida, mimi nitalala na wewe. Ila niambie nini shida? Bwana, mi sina shida nyingine zaidi ya hiyo tu. Na ukifanya kama ulivyosema, mimi nitakuwa sawa. Sikia. Nimekubembeleza vya kutosha ila naona ni kama hutaki. Kinachofuata hapa sasa mimi nitakubamiza mibao ya uso hapa. Hebu funguka bwana, nini shida kwani? Novin, sasa mimi nifunguke mara ngapi Novin? Nimesema nataka ulale na mimi leo. Hii ndio shida yangu bwana. Au unaongea kimafumbo zaidi? Niliongea hivyo na kumpapasa kifuani sasa nikimwangalia kwa macho yaliyojaa hisia kali. Aliniangalia usoni na kuangalia mkono wangu uliokuwa bize kumpapasa. Hivi, wewe Fiona, unataka kufanya nini? Bwana, mimi nadhani umeshanielewa unachotaka Novin. Na ondoa shaka kwa sababu ni mara moja tu wala haitajirudia tena. Niliongea hivyo, Novin aliutoa mkono wangu na kuinuka akakaa pembeni. Hivi, wewe umepandwa na wazimu si ndio? Yaani jamaa hakumalizia hata sentensi, tayari nishamkalia mapajani na kuweka kidole kwenye lips zake kama ishara ya kumtaka asiendelee kuongea. Aise, alitoa macho kama mjusi uliobanwa na mlango. Kwa upole nikamwambia kwamba tafadhali usikatae, maana niko vibaya sana. Alitoa mkono wangu kwenye lips zake na kusema kwamba Fiona, naomba uache ujinga wako. Naomba Novin, naomba tule basi. Sio ujinga Novin. Mimi namaanisha, na unajua mimi sina kabisa mtu wa kunisaidia zaidi yako. Hata hivyo wewe mwenyewe umeniahidi kuwa uko tayari kufanya lolote lile. Nimekuahidi ndio. Ile sio kwenye hili. Lakini wewe umesema lolote Novin.
Kama unavyoona hali yangu bwana, mimi nimeshindwa hata kutoka nje, please. Naomba nisaidie. Novin, ni leo tu. No Fiona, hatuwezi. Hatuwezi kufanya hivi. Hebu angalia namna nyingine basi, ila sio hii. Sisi ni marafiki. Tunaheshimiana vyema. Hili jamaa, naomba usikize Novin. Naelewa. Naelewa sana Novin, lakini nani kasema kuwa tukifanya hivyo urafiki wetu hautakuwepo? Kwa sababu si ni mara moja tu na haitakuwa na shida yoyote. Niamini mimi Novin, nakuomba na nakuahidi baada ya kufanya hivi tutafanya tu kama hakuna kilichotokea na tuendelee tu kama kawaida. Vipi kama itakuwa tofauti? No, haiwezi kuwa tofauti bwana, na kwa sababu mimi nimetaka, mimi niko tayari kupata adhabu yoyote wapo tu mambo yanaenda tofauti, ila amini hakuna litakalotokea. Da, I say no. I say, yani huu mpaka tunaotaka kuvuka ni mkubwa sana na madhara yake ni makubwa mno. So please, hebu acha. Afu kingine, we ni mtu wa heshima sana. Kuruhusu hisia kukuendesha hivi ni upumbavu ise. Najua, naelewa sana Novin. Uko sahihi, ni upumbavu. Ila kwa kuwa mimi nafanya upumbavu mbele ya mtu tuliyekubaliana kutunziana siri na kubebeana madhaifu, mimi niko tayari kuwa mpumbavu mbele zako. Nakuomba Novin, tafadhali naomba nisaidie, nisaidie. Da, Fiona. I say, Fiona, mi naomba tu nikwambie mimi siwezi bwana. Hivi unafikiri wazazi wako watanielewa vipi? Na sasa Novin, nani atakayewaambia na kwa nini waambiwe? Sikia Novin, mi nimeshasema mimi niko tayari kwa lolote, sawa eh? Na nimeahidi baada ya hili mimi nitakuwa Fiona yule yule wa miaka yote. So please naomba unisaidie. Novin alitikisa kichwa kuwa hapana, hayuko tayari. Nikaona huyu nikimlegezea hapa nitakosa nachotaka. Nikataka kuvua nguo yangu ya juu, akanizuia na kunitoa kwake kwa nguvu na kutaka kutoka nje haraka. Sasa niliona niinuke na kuchomoa funguo haraka mlangoni. Nikashika mkononi tu. Novin, mimi nimezoea mara zote huwa unatimiza ahadi zako, ila nasikitika kwa mara ya kwanza umeshindwa. No, mimi sijashindwa. Umesikia? Sijashindwa Fifi, ila mimi nimelinda urafiki wetu kama nilivyoahidi. I say, no, naomba funguo niondoke. Niligoma kumpa funguo, akanikamata kutaka sasa kuichukua kinguvu. Si nikajifanya nimeumia ili sasa nibembeleze, nikamilishe lengo langu, ila hakuonesha kushtuka wala kujali. Akafungua mlango na kutoka. Haraka haraka nikainuka na kutaka kumkimbilia, ila nikaona no, huyu atakuja mwenyewe. Bila papala, niliondoa nguo na kuchukua kanga nikajifunga kifuani, kisha nikatoka kibarazani na kumuita mlinzi. Wakati namuita, Novin ndo alikuwa anapiga hatua kutoka nje ya geti. Alivyosikia namuita mlinzi tu akageuka na kuniangalia na kumwangalia mlinzi ambaye alianza kupiga hatua kuja nilipo. Sasa jamaa akamstopisha mlinzi kuja, akamwambia tu arudi getini aendelee na mishe zake. Basi bwana. Mimi mwenyewe nikasema ya kwamba tayari. Niliachia tabasamu sasa moyoni nikisema ya kwamba nilijua tu hautaweza. Kwa sababu jamaa alijiongeza kwamba okay, kwa sababu nipo kwenye hali mbaya na yeye amekataa, basi itabidi tu nimuite mlinzi ili biashara ifanyike. Kwa hiyo aliona hilo lisifanyike. Kwa hiyo sasa alinifikia na kuniuliza kwamba unataka kufanya nini? Mimi natafuta msaada ambao umeshindwa. Sikumaliza hata kuongea, nikavutwa tu ndani shwa. Mlango kafungwa mba. Kwa sura kavu akanigeukia na kuniambia kwamba una uhakika hichi ndicho umekitaka, si ndio? Nikajibu yeah. Fiona, nakuuliza tena, hiki ndicho unachotaka? Ndio. Hakuongeza neno, nilishtukia tu na choto kama mchanga kwenye chepe shwa chumbani. Kufika huko nikaambiwa kwamba hakikisha hautojutia hiki kitu. Sikuongea neno, ila matendo tu ndio akaongea. Watu tukaanza mashambulizi, huyu anapiga kombola lile, yule anaachia lile. Natamani nikuhadithie moja hadi lingine, ila nahisi kuna mtu hapa anaweza akamtafuta mtu wake na akampigia na akamuhitaji ili wafanye kama sisi tulivyofanya. Jamani, ila uongo mbaya. Nahisi Novin na yeye alikuwa anaitaka hii nafasi, maana namna alivyokuwa anajishughulisha. Nakataa kusema eti hakuwa anataka. Niseme kiufupi tu kuwa ngoma ilikuwa ni moto. Aliyekuwa anaombwa kama anaombwa kutoa figo kwa ex wake alikuwa anatoa ngurumo tu. Tulisema mara moja tu, ila mchezo ulichezwa raundi 3. Baada ya hapo kila mmoja akabaki anaangalia paa la nyumba. Hakuna aliyejua aongee nini na nini asiongee. Katika hali isiyotarajia sasa, nikishangaa jamaa ananivuta na kunikumbatia, ndio hivyo hakuongea kitu. Ila hii inatosha, wala hata sitaki maneno mengi. So tulilala alfajiri mapema, nikaona si mbaya kama nikimuaga kwa ya mwisho. Sikuomba ruhusa, nilichofanya tu Nilikaa tu mbele ya usukani na nikaendesha gari mwenyewe. Ajabu, jamaa hakukataa wala hata kuonesha kutotaka, ila tu akaniambia kwamba hii ni ya mwisho. Nikawa najibu sawa, ni ya mwisho. Tukala hadi kusaza bwana, na baada ya chakula Novin alianiandalia chai, nikaletewa pale kitandani, nikanywa na yeye pia akanywa, kisha akaingia bafuni na kuoga, na baada ya kuoga akaniaga na kuondoka. Mimi sikuwa na pingamizi, si nimeshapata nilichotaka bwana. So sina shida tena. Kwa kuwa ilikuwa bado mapema, niliamua kulala, nikaja kuamka saa 5, na tena sikuamka mwenyewe ila niliamshwa na Dora. Yes, Dora ndio aliyeniamsha. Alikuwa akafuata nini kwangu sijui, ila niliamka na kutoka chumbani nikamfungulia mlango akaingia na kufika alikaa pale. Kwa haraka haraka sura yake tu ilionyesha wazi ujio wake si wa heri. Mimi sinaga pressure. Nikakaa kwa kutulia tu nikamuuliza kwamba una kitu chochote unachohitaji kutoka kwangu, maana nilikuwa busy kidogo. Dora akasema ya kwamba yani ninacho Fiona, nimechoka kwa mwanamke mwingine kwenye mahusiano yangu mwenyewe. Sikuelewi, yani una maana gani? Sio kwamba huelewi. Unajua unaelewa tu, ila unajifanya huelewi. Msikia Fiona, sitaki kujua urafiki wenu umeanza miaka mingapi nyuma, wala sitaki kujua familia zenu zikoje. Ila mimi ninachotaka ni wewe kukaa mbali na mwanaume wangu. Ehe. Sasa mbona unaongea kwa hisia hivyo? Nikutoe hofu tu bibi, kwa mimi sina madhara yoyote juu ya mahusiano yenu. Na kuhusu urafiki wetu mimi na huyo bwana wako niseme tu kiukweli hauwezi kufa hata siku na moja. So kama unakosa amani kisa sisi my dear, angalia dawa za maumivu umeze, kwa sababu sisi tupo na usifikirie vibaya, hakuna lolote linaloendelea, sawa binti? Nilivyosema hivyo Dora akasema ya kwamba najua hakuna linaloendelea, ila nimechoka kuona unapewa nafasi ya mbele kwenye kila kitu. Fiona, hiyo ni nafasi yangu mimi na sio wewe. Msikilizaji, mimi na mdomo na najijua ninao, ila sikutaka kabisa kuharibu mudi yangu kwa vitu vya kijinga namna hii. So kwa pole kabisa nimwambia kwamba Dora, ndugu yangu, acha nikupe ushauri tu mdogo, si ndio? Ukitaka mahusiano yenu na Novin yakuwe hadi kufika nchi ya ahadi, basi achana na sisi. Wewe focus tu na mambo yako, ila ukisema eti uangalie ananifanyia nini au ananipa nafasi gani, my dear, hautatoboa. Basi achana na sisi na ujipambanie mwenyewe. Mimi nimwambia tu kwa upole msikilizaji. Dora akajibu kwamba sidhani kama nastahili kupambania kilicho changu, ila nimekuonya tukane mbali. Nikasema he, kilicho chako. Okay, acha basi nisiongee sana. Ni wako sawa. Umesikia mama eh? Ni wako. Usipambane sawa eh? Tulia tu, huyo ni wako. Niliongea hivyo na kuinuka nikaambia kwamba nadhani ulichotaka kuongea tayari umeshaongea, so unaweza kuondoka na lale zangu mie. Dora akasema kwamba naondoka, ila ndo nimeshakwambia achana na mwanaume wangu. Mwanaume wako bongo. We chezewa tu, ukifika wakati wa kuachwa uachwe kama wenzako. Niliongea kimoyomoyo na kubaki na muangalia tu, akainuka kwa hasira na kuondoka. Kitendo cha kuondoka tu ikaingia text kutoka kwa Novin. Kusoma alikuwa anauliza kwamba mchana utatoka ama upo? Nikajibu nipo, kuna nini? Novin akasema no, nimetaka tu kujua tu, si tutakula nyumbani maana Dora atakuwepo leo. Nikasema oh, haina shida, utanicheki basi. Novin akasema poa. Basi tukaishia hapo, mimi nikaendelea na mambo yangu. Ilipofika mchana nikapigiwa simu nikapata chakula. Na mimi bila shida nikaenda. Kufika bibia Dora akawa sasa ananipiga jicho la nilikwambiaje. Ila mimi sikuwa hata na muda naye. Kama kawaida akaandaa chakula mezani na kutukaribisha. Nasi bila shida tukainuka na kusogea ilipo meza, tukapiga msosi na tulivyomaliza tukapiga stories za hapa na pale. Nikasema ni waache wapenzi wa watu. So mimi nikaaga na kutaka kuondoka. Mara Novin bwana akaniita na kuniambia kwamba chukua mfuko huo mweupe, nimekuchukulia mazagazaga, naona umekaa ndani bila hata kitu cha kutafuna. Nikasema aise, asante. Basi nibeba mzigo wangu tu na kuondoka. Kwa sasa nyuma bibie alivimba nusu kupasuka. Nafika ndani tu akatuma message eti nimekuonya ukae mbali na mwanaume wangu ila naona husikii. Msikilizaji, msichana anataka kujiua na pressure tu. Mimi huyo Fifi nikae mbali na Novin, mtu ambaye tumekuwa wote toka miaka hiyo, eti leo kwa sababu ya kabinti kamoja tu kasiko na mwelekeo eti nivunje urafiki. Thubutu. Mipaka itachorwa ila si kuzibwa kabisa. So mimi sikutaka kumjibu, nikatulia tu. Sasa wakati nikiwa nimekaa zangu, kumbukumbu za tukio la jana usiku kati yangu na Novin likawa linajirudia kichwani. Nijitahidi sana kutokufikiria ila nilishindwa na kujikuta tu nikiwaza tu. Kutoka ndani ya moyo Nitamani itokee tena na tena. Na nilielewa pia kwa nini wadada huwa wanamganda sana huyu mpuzi. Sasa kazi ikabaki kwangu. Tulikubaliana haitojirudia tena. Je, nitaweza kuacha lipite tu na kufanya kama alikuwahi kutokea? Niliwaza sana, ila jibu lilibaki kuwa siwezi kusahau. Ila pia sikuweza kufanya kitu kinyume na makubaliano yetu, so nikabaki kuishi nalo moyoni. Kwa Novin yeye hakukumbuka wala kuonekana kutamani jambo lile lijirudie tena. Zaidi tu akawa kama hakuna kilichowahi kutokea. Bila kuficha, iliniuma sana, hasa pale nilipoona anamdekeza Dora na kumfanyia mambo yote apasayo kufanywa mpenzi. Roho iliniuma na kutamani nafasi ya Dora, ila sikuweza kuipata, kwani hata Novin mwenyewe hakuwa na hilo wazo. Maisha yaliendelea huku sasa nikizidi kutamani Novin ayo wangu. Nahisi Dora alielewa kuwa nimeshakuwa na hisia na Novin, acha aanze kunifanyia makusudi bwana. Akiona nipo tu mara amfanyie vile, mara amshike hivi, yani ili mradi tu mimi niumie. Lakini kitu pekee ambacho niliweza ni kujizuia kuharibu mahusiano yao. Ila Dora mwenyewe kwa mikono yake akiyavunja mahusiano yao. Ilikuwaje? Tulia hapo hapo. Bwana bwana. Hivyo vya kujifanya ananikomoa ndo vilimponza. Kwani baada ya kuona sionyeshi kuteteleka na bado rafiki wetu huko vile vile, akaamua kuwa mkali kwa mwanaume na kumtaka aache kuwa karibu na mimi. Aisee, kitu ambacho mwanzo Novin alikichukulia kawaida tu, ila ilivyozidi akamchana makavu. Ase Dora, hem naomba unisikilize sawa? Naomba unisikilize kwa umakini sana. Hauna mamlaka ya kuniambia niongee na nani na nani siongee naye, umesikia? Swala la mimi kuwa na urafiki na Fiona halihusiani kabisa na mahusiano yetu kabisa. Kwa sababu yeye ni rafiki na wewe ni mwanamke wangu, unanielewa? Basi binti kuambiwa hivyo hakutaka kuelewa. Akaambia Novin ya kwamba mamlaka ninayo kwa sababu wewe ni wangu, na kama una nia njema na mahusiano yetu achana na Fiona. La sivyo tuachane, maana mimi nimechoka kuwa katikati kila siku. Unamaanisha nini? Nikuchague wewe ama Fiona, si ndio? Ndio. Chagua ubaki na nani? Uvunje urafiki wako ama ubaki na mimi, ama ubaki naye unipoteze. Dora, huwezi kuwa serious. Sasa hivi naonekana kama natania, ngoja. Aliongea na kuchukua simu akanipigia na kuniambia niende. Kwa namna alivyoongea nilijua tu kuna shida. Bila kubisha wala kuuliza maswali, nilikata simu na kwenda. Nakuta wako kwenye mabishano makali. Kuuliza nini? Naambiwa eti ya kwamba nimekuita hapa nataka ugomvi uishe, maana mimi nimechoka. Haya Novin, mbele ya Fiona, naomba uniambie unabaki na yupi kati yetu? Nilishangaa sana, watu wamefikia huku. Novin alijitahidi kumtuliza Dora. Dora aligoma na kutaka jibu moja. Okay, nimechagua kubaki na Fifi. Hili si ndilo ulikuwa unataka kusikia? Toba! Nijikuta natoa macho nisiamini penzi la watu ndo linamalizika kwa namna hiyo. Penzi la watu limemaliza mwendo. Dora kwa huzuni alisema kwamba Novin, yani unaniacha mimi kwa sababu ya huyu mpuuzi asiye na mbele wala nyuma, si ndio? Yes. Na kwa sababu tumemalizana, unaweza kuchukua kila kilicho chako na ukaondoka. Binti hakuamini akasema no, utakuwa unanitania Novin. Novin, unaua ndoto zetu kirahisi hivi kweli? Sikia, naelewa inaweza kuwa kuna sababu nyuma, ila tafadhali mpenzi, nakuomba, mapenzi ni bora kuliko urafiki. Kwa rafiki zako ndo mapenzi ni bora kuliko urafiki, ila kwangu urafiki wangu na Fiona ni bora kuliko haya mapenzi. Da. Sawa, naondoka, ila kama usije kunitafuta. Okay, bye. Ese kama masiala vile binti alichukua vilivyo vyake akasepa. Taratibu Novin akakaa kwenye sofa na kuwasha TV. Nilimwangalia mara mbili mbili na kumuuliza kwamba unaelewa ulichofanya au unamtania? Kuuliza hivyo aliniangalia kwa uso wa serious. Hivi mimi naonekana kama mtu anayetania? Okay, usiniangalie hivyo. Hebu tuongee serious Novin. Ulikuwa na mpango wa kumwacha labda ukatumia tu hii kama sababu ama ni nini? Cause sielewi, yani unawezaje kuvunja mahusiano yako kisa tu rafiki wetu? Aisee, mbona wewe naye sikuelewi? Mbona ulize kama vile yani ulitaka kitu tofauti na hiki? Yeah, of course. Nilitaka kitu tofauti. Kwa hiyo ulikuwa tayari urafiki wetu ufe, si ndio? No, ila nini?
Fifi, ina maana kesho ukipata mtu ambaye hatotaka kuona tukiwa pamoja, utakuwa tayari kufuta kila kitu kwa ajili yake, si ndio? Ah, jamani, mimi sijamaanisha hivyo ila ulitaka nini? Asa mbona umekuwa kama simba bwana mwenye hasira? Sikia, mimi nitarajia utaongea naye taratibu tu na muelewane. Hakukuwa na cha kuongea. Msikilizaji, nilishusha pumzi tu na kusogea karibu yake, nikakaa na kunyosha mikono na kumwambia kwamba vipi, unataka nikukumbatie? Hebu nitolee unafiki wako bwana hapo, nikumbatie. Toka na unafiki wako hapa. Kwa hiyo umeanza. Mimi nataka kukupa moyo alafu unajifanya kidume. Aya, kufa, kufa. Nife. Nikifa si utakufa siku inayofuata. Maana najua kuishi bila mimi huwezi. Nyo. Kwa lipi jema? Kwa lipi jema hadi nishindwe kuishi bila wewe? Yapo mengi tu. Alafu hebu niambie, saizi tutakuwa tunaishije maana mpishi kaondoka. Ila ndugu yangu na roho mbaya. Dada watu walikuwa nakupenda ujue Novin. Dada watu walikuwa nakupenda kiasi cha kuwa tayari kufanya lolote kwa ajili yako jamani. Alafu wewe uko hapa tu unaweza chakula itakuwaje? Ah, sio roho mbaya bwana. Hata mwenyewe nilimpenda ila hakuheshimu hilo. Na nikwambie tu mimi sijutii hili. Sasa utajutiaje wakati unao wengi? Alafu huwezi amini bwana, hata mimi sikuwa na mtu mwingine zaidi yake. Na nilishaamua mambo yakienda sawa nimweke ndani. Ila ndo hivyo, kakatisha kwa kutaka kuwa muamuzi wa maisha yangu. Uongo tu. Ila nisibishe maana ulikuwa uniambia leo jiri kwenye mapenzi yako, so siwezi jua. Na kuhusu kupika nitakuwa napika. Nani wewe? Hivyo nataka unilishe sumu ama nini? Wewe kabisa upike wewe. He? Jamani, yani kwamba siwezi kupika au? Hey, yani wewe. Wewe kupika. Kwanza umeanza kupika kuanzia lini? Eh? Na si wewe siku ile nakuuliza tunapika nini ukasema kwamba haujui. Haya leo unasema nini? Hivyo wewe, empeleka komo lako huko bwana. Yaani Novin. Yaani hiyo ndio shida yako wewe. Najua ndo sawa, anaelewa kwamba mimi nilikuwa sijui. Ila si ninajifunza jamani. Kwa hiyo nataka niwe mimi natoka kazini narudi kula mavitu ya hovyo, si ndio? Na ukitaka utaacha. Ila nitaanza kupika. Utakula na baba yako. Sawa. Basi msikilizaji, tuliendelea maongezi yetu, muda ukazidi kusogea. Ilipofika jioni tukatoka na kwenda kula. Kisha tukarudi nyumbani na kuwa busy kuangalia movie. Na tulivyochoka tukacheza game pale, tulivyocheza game la kutosha we. Hadi muda wa kulala ulipofika nikamuuliza kwamba oya, nahisi usingizi vipi? Uko sawa kulala mwenyewe? Ile binti, kwamba unataka kusema nini? Ah, bwana wewe nijibu, uko sawa kulala mwenyewe? Kwani siku zote mimi nalalaga na wewe? Ah, achana na siku zote bwana, mimi nazungumzia leo. Oya, hebu nenda kwako bwana. Naona sasa unataka kuniletea mazingaombo hapa. Jamani. Yaani sijatoa ukoje? Mimi nauliza kwa wema tu, ila unajifanya ni nunda. Haya, naondoka. Nyambafu zako wewe. Mwenyewe na makalio yako. Nilichukua simu yangu na kupiga hatua kadhaa, nikachukua chungwa na kumpiga nalo la mgongo. Nilimuingia kisawasawa, acha aanze kunifukuza. Katika kukimbizana, si akanipiga na chungwa la kichwa. Niseme tu nililia kama nimefiwa. Nilipiga nduru. Yo! I say, mchezo nimeuanza mimi, kuumaliza nimeshindwa. Kijana alijua natania, akaniacha bwana. Ila kilio kilivyoongezeka, akaona kumbe ni kweli. Ikabidi afanye kazi ya kunibembeleza. Nilibembelezwa hadi nikajifanya nimelala. Akanipeleka chumbani nikalazwa vizuri na kufunikwa, kisha akazima taa na kupiga hatua kutoka. Nilifungua macho na kuangalia namna anavyoishia, na alivyofunga mlango nikainuka na kukaa kitako. Nikaanza kukumbuka matukio ya siku nzima. Swala la Novin kuachana Dora kisa hataki urafiki wetu ufe lilinipa furaha ambayo sijawahi kuipata. Nilihisi mbali na urafiki nina nafasi ya pekee ndani ya moyo wake, nafasi ambayo haiwezi kuzibwa na mtu yoyote ule. Hii ni zaidi ya zawadi kwangu, na kwa hilo nitaulinda urafiki huu kwa maji na damu. Yes, nitaulinda kwa hali yoyote ile. Basi bwana, usiku ule mimi nilala nikiwa na furaha sana. Kesho yake asubuhi niliamka na kuungana na Novin kufanya mazoezi, na baada ya mazoezi tulijiandaa na kwenda kazini. Siku hii sikutaka anipeleke, ila nilienda mwenyewe, na ilivyofika muda wa kutoka, nilitoka na kupita kwenye maduka wanayouza vyombo. Mtoto wa kike nikanunua kila kitu kinachohitajika jikoni. Nilivyomaliza nikapita sokoni nikanunua mazagazaga, kisha safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Kufika, gari lililoleta vyombo wakashusha na kuingiza ndani, vikapangwa vizuri na kuondoka. Mtoto wa baba mie nikaingia bafuni nikaanza kuoga. Na nilivyomaliza nikaingia jikoni kwa ujasiri, yani kama ninachoenda kufanya nakijua vile.
Haya bwana, mpishi mie. Kufika jikoni nikasimama na kuanza kujiuliza nianzie wapi? Jiko nilikuwa naliona dogo, ila leo ni kama naliona ni kubwa sana. Msaada jamani, nimetaka kuingia sekta ngumu na naona kabisa hapa nikiitafuta aibu kwa nguvu. Ila hapana bwana, kujifunza ni kitu bora zaidi, na kama nikikosea ni sawa tu, kwani ni jambo la kawaida. Hebu nisipoteze muda. Nilichukua nyama nikaiosha vizuri na kuweka kwenye pressure cooker ambayo ilikuwa tayari nishasoma maelezo, nikaseti mitambo bwana. Na baada ya kuseti mitambo nikaanza kumenya ndizi huku sasa nikiangalia video ya mapishi YouTube. Muda ukasogea, dakika zile ambazo nilikuwa nimeziseti kwenye pressure cooker ziliisha bwana. Nikasubiri sasa mvuke uishe. Kisha nikafunua. Fanya kama unaona kilichotokea. Nilikuta nyama imekuwa uji. Wale watu wa pwani, Zanzibar na maeneo mengine mnaujua mtori eh? Hey. Mwili ulichoka. Sio mwili tu, hadi moyo. Nikaona hapa siwezi kumwaga. Hapa cha kufanya ni nini? Ni kupika mtori. Yeah. Niliona ngoja nipike mtori tu. Ila swali ni kwamba Novin atakunywa huo mtori alale? Maana kwa mbwembwe zote nilizompigia na kumwambia asile kokote, madai nyumbani chakula kipo. Sasa chakula chenyewe ndo nishaharibu mapema. Niliwaza na kuona muda bado ninao. Nikatoa ile nyama iliyokuwa uji, nikaweka nyingine na kupunguza dakika walau sasa zilitoka hata na unafuu kuliko za mwanzo. Basi mtoto wa kike nikachakata mambo pale, chakula kikaiva, nikaweka mezani vizuri kabisa. Kisha nikaenda kuoga tena, na nilivyokuwa sasa tayari nikakaa kwa shauku la kupokea sifa za upishi mzuri. Ni mara ya kwanza, ila najua nimetoa kitu kizuri. Basi bwana, nilisubiri muda kadhaa, kijana akafika, nikamkaribisha kwa mbwembwe zote. Naye kama kawaida yake, nikiwa mwema sana kwake, anaanza kuuliza nataka kumfanyia nini. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani mimi kwa, yaani nafanya mahaba. Ana wewe kwani kuna nini unataka kunifanyia? So mimi sikuwa na mood ya kubishana naye wala kuchokozana. Nikamsogeza hadi mezani na kumpakulia chakula. Kisha nikamwambia kwamba karibu chakula. Leo kwa mara ya kwanza nataka uonje pishi nililopika kwa mikono yangu. Sasa nilivyosema hivyo, aliangalia sahani kwa sekunde kadhaa. Hata usingesema kuwa ni wewe, ningejua tu, maana sio kwa muonekano huu. Ah, bwana umeanza. Basi mrembo, kina sura nzuri. Aliongea na kuchukua kijiko, akachota na kula cha kwanza na cha pili, akaacha na kuniangalia. Angalia yake ilinifanya moyo usimame kidogo. Kwa hofu nikamuuliza, vipi, kimekushinda? Hapana, umewezaje kupika chakula kitamu hivi? Yaani kina ladha nzuri sana, sijawahi kuipata kokote pale. Sema kweli, haki ya Mungu nakwambia. Msikilizaji, ni furahi na kutamani kurukaruka. Basi tulipata chakula na baada ya hapo tukaingia jikoni, akanisaidia kuweka vizuri. Kwenye kuweka vitu si akaona ile nyama iliyokuwa uji uji, acha nicheke. Nilichukia kidogo maana najua nimekosea mara moja na mara ya pili nimeweza. Kwa hiyo sikuumia kiivo, ila nilinuna. Lazima nimpe kazi ya kunibembeleza na alifanya vizuri. Haya, baada ya kuweka vitu sawa, tulipiga story kidogo na kwenda kulala mapema. Basi bwana, kuanzia siku hiyo nilianza kupika vyakula tofauti tofauti. Akawa anakula na kunisifia. Mimi naye sasa nimesifiwa, yani kichwa ndio hiyo. Kinakuwa hicho yani, napata na mzuko wa kujaribu kitu kingine. Akawa sasa anakula tu. Mie naye sasa kuona anakula kila anachopika kwa furaha, moyo unakuwa na furaha. Haya, siku zilienda zikapita wiki mbili, nikaona kijana ni kama anaanza kuwa busy. Mara ananiambia leo jioni sijui sitakuwepo, mara vile, na kama ni siku za weekend atasema ana kazi ofisini, oh sijui ataondoka tu. Kitu hicho kilinipa maswali mengi. Nikawa najiuliza ni kwamba kapata mtu labda ndo anamkeep busy ama, ila huyo mtu ni mtu gani hadi amfanye asiwe na muda na mimi? Hili liliniumiza sana na kuondoa furaha yangu. So mimi sikutaka kulalamika wala kumuuliza tena, nikawa zangu kimya tu. Naona alihisi siko sawa. Siku hiyo bwana, baada ya kutoka kazini alikuja kwangu na kunikuta nimelala. Jambo ambalo lilimtisha na kuniuliza kama naumwa, maana si kawaida yangu kulala mida ile. Jibu langu lilikuwa moja tu kwamba niko sawa. Kisha nikamwacha na kurudi chumbani kulala. Basi akanifuata na kuniambia kwamba vipi, umenichukia? Nikamwambia kwamba ni kwa nini nikuchukie? Kwa sababu nimekuwa busy sana. No, ni kawaida na ni maisha yako, mimi siwezi kuamua. Sikumaliza sentence yangu, akaniwekea kidole kwenye lipsi na kutumia neno shh.
Usiseme hivyo. Naomba unisamehe kwa yote. Mimi sikuwa na nia ya kukuumiza, kwa hiyo naomba unisamehe sana. Kwa hiyo ulikuwa unanidanganya? Novin, kama kuna kosa nilifanya, kwa nini usiniambie tu? Ila unaamua tu kukaa mbali na mimi hivi kweli? No Fiona, usilie basi. Nimekubali nimekosa, japo halikuwa lengo langu. Halikuwa lengo lako kivipi? Wakati unajua kabisa ndio mtu pekee niliyekuzoea. Afu wewe unakaa mbali, unataka okay. Wewe ulikuwa unataka niongee na nani? Ila ni sawa, mimi sina thamani tena kwako, ndio maana imekuwa rahisi kuniumiza. Hapana, thamani yako haiwezi kushuka hata siku na moja. Na wewe unalijua hilo, so please usifikirie hivyo. Na naahidi kwanza, ngoja, kuanzia leo sitakaa mbali wala kukwepa tena, umesikia? Kwanza niambie kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Sikia, haina maana kwa sasa. Wewe amka nikutoe walau hata upate upepo wa nje. Sitaki. Hadi uniambie kwa nini ulifanya vile. Niliongea kwa ukali msikilizaji. Akaniangalia kwa sekunde kadhaa na kushusha pumzi ndefu. Niahidi kuwa nikikwambia hautachukia. Wewe sema bwana, kwa sababu ya chakula. Kimefanya nini? Unapika vibaya sana. Nini? Lakini si ulikuwa unasema ni kizuri? Ndio. Nilikuwa nasema hivyo, ila ukweli ni kwamba kilikuwa kibaya. Jamani. Sasa ungesema tu, sasa kulikuwa kuna haja gani kunidanganya? Mimi sikutaka kuumiza, bali nilijua nikisema utaumia. Kwa hiyo ukaona kunidanganya na kunifanya nihangaike kupika kila siku ndo kitu sahihi, si ndio? Na bado ukaamua kunikwepa. Hivi hii ilikuwa ni sawa kwako? Haikuwa sawa, ndio maana nimeomba samahani. Yaani siku hizi umekuwa mwepesi sana kuvunja makubaliano yetu bila hata kufikiria nitajisikiaje, ila sawa, haina shida, asante. Novin aliomba msamaha vya kutosha na kuahidi hatorudia tena. Hiki ndicho nilitaka kusikia. Nikafungua moyo na kumsamehe. Ni hivyo mimi sikuzurura naye, I say chap chap kwa haraka nibadilisha nguo na kumwambia kwamba haya tutoke na popote tutakapoenda bili iko kwako. Hilo ni jambo dogo sana bwana, sema lingine. Niseme lingine? Utafanya kweli ama unanienjoy? Ni kuenjoy vipi? Wewe sema lolote bwana, si umesema bili yote itakuwa kwangu. Hilo itafanyika. Sema lingine lolote litafanywa. Nataka unibebe mgongoni hadi kwenye gari. Hilo tu. Nitikisa kichwa kuashiria ndio. Akanikingia mgongo, nikapanda hao hadi ilipo gari, akafungua mlango na kuniweka taratibu. Hakuishia kuniweka tu bali alinifunga hadi mkanda. Alivyohakikisha nimekaa vizuri, akaingia naye kwenye gari, gari ikawashwa, safari ya kwenda kula bata ikaanza. So tulienda tulikotaka kwenda, tukala raha za kutosha, ila kwa bahati mbaya, yes, niseme tu kwa bahati mbaya, ilianza kunyesha mvua kubwa ambayo ilifanya tusitishe kila kitu na kurudi nyumbani. Sasa tulipofika nyumbani, kabla sijashuka kuingia ndani, yani kuingia ndani kwangu, Mwamba akaniuliza kwamba wewe vipi, unaenda kulala ama? Hapana, kwa nini unauliza hivyo? Ni mimi sikuangalia movie kwenye hali ya hewa kama hii. Kwa maana hiyo nataka kusema tuangalie pamoja. Kama itawezekana ndio. Kama itawezekana ndio. Kwamba kuna kipi haswa hadi isiwezekane. Hebu ingiza gari bwana ndani, mvua inaongeza kasi. Alitabasamu na kuingia na gari ndani na akaipeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya maegesho. Tukashuka na kuingia ndani. Aliyekuwa na mudi ya movie akaingia chumbani na kutoka na soft blanket akanipatia na kuchukua popcorn, kisha akaja kukaa. Kilichofuata na kujifunika wote kwa pamoja. Macho akawa busy kuangalia TV, mikono ikawa busy kuokota popcorn, huku sasa midomo nayo ikipata nafasi ya kutafuna taratibu. Movie ilikuwa tamu, ila utamu wa hali ya hewa ya mvua pamoja na kaubaridi, afu jumlisha na mkao, jumlisha popcorn, vilifanya movie kuwa tamu zaidi. Kila mtu alikuwa kimya, huku sasa umakini wote ukiwa mbele. Unaweza kuuliza ilikuwa movie aina gani msikilizaji? Ilikuwa ni movie fulani hivi yenye love story iliyokaa kinyama sana. Na naweza kusema katika movie zote nilizowahi kuangalia hasa za love story, sasa hii naipa namba 1. Maana iko poa hadi na kera, na sio bora kwangu tu, hata kwa Novin. So naweza kusema ni movie yetu bora kwa nyakati zote, na ni movie pekee ambayo tumeirudia kuangalia mara nyingi zaidi. Basi wakati movie ikiwa inaelekea sasa ukingoni, Novin aliniita kwa sauti ya utulivu sana. Hey Fiona, Unaamini katika mapenzi ya kweli? Yeah, naamini. Kwa nini umuulize hivi? Kwa sababu nilitaka kujua. Na unafikiri katika dunia sasa, je, unaweza kupata mapenzi ya kweli? Ndio.
Una uhakika? Yeah, no, kwa sababu najua wapo wanaume wenye mapenzi ya dhati na ni wengi. Unafikiri katika hao wanaume na mimi nimo? Alivyouliza hivyo niligeuka na kumwangalia vizuri. Umesema? Hebu rudia tena. Unafikiri katika hao wanaume wenye mapenzi ya dhati na mimi nimo? Hapana, kwa maoni yangu na ninavyokujua chovya chovya, wewe hakuna kitu. Yaani anyway, haupo. Na unavyoniona? Yaani sio hivyo ndivyo ninavyokuona, ndivyo ulivyo. Yaani mapenzi ya kweli kwako no, hakuna. Nilivyosema hivyo alitabasamu tu na kuniangalia machoni kwa kunikazia macho. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyoonekana machoni pako, si ndio? Mbona unauliza mara tatu tatu kama vile hujasikia? Ndio, huna mapenzi ya kweli. Kwa mara ya kwanza umenitafasiri na kunipa picha isiyo yangu. Acha nikuulize. Mara zote umekuwa ukilaani sana wanaume wasio na mapenzi ya kweli, na umekuwa ukifanya juu chini aina wanaume hao wasikupate hata kwa dawa, japo kwa bahati mbaya baadhi walifanikiwa kukulaghai. Ila wote uliowagundua mapema hukuruhusu wasogee kwenye maisha yako hata hatua moja. Lakini kwa nini mimi ambaye kutoka ndani ya moyo unajua wazi kwamba sijatulia wala sina mapenzi ya kweli, ila ulithubutu kunikaribisha katika ulimwengu wako, ukavunja mpaka mipaka ambayo tayari uliweka? Msikilizaji, swali lake lilifanya nimwangalie kwa muda mrefu kiasi. Unajua wewe sio wale, ndio hauna mapenzi ya kweli, ila huwezi kuwa sawa na wale. Kwa nini? Tofauti yangu na wao ni ipi, ili hali umeshatuweka kwenye kundi moja? Wewe unafanya kwa kuamua, ama unakuwa hivyo kwa sababu umeamua kuwa hivyo, ila hauko hivyo. Na kingine kuhusu lile tulilofanya, nilisema na nasema tena, nilifanya kwa kutaka mimi, wala sikujuta, na hata ikitokea kwa mara nyingine sitajuta. Kwa nini? Kwa sababu nilichagua hivyo. Nataka kujua kwa nini ulichagua hivyo. Kwa sababu ni wewe, ingekuwa mwingine ningejuta na hata kujiadhibu, ila kwa sababu ni wewe sijuti. Unanipenda? Tukubaliana tusivuke mipaka. So swali lako jibu lake unalo. Mpaka ya unajua mpaka wetu ulishia pale tulipoishia, ila jua tu sijuti, wala ikija kutokea tena mimi sitajutia. Kwa hiyo ndio hivyo. Msikilizaji, hebu ngoja kwanza. Kuna mtu anaelewa nilichokuwa na kijibu kwa wakati huu? Naeleweka eh? Ndio bwana. Natengeneza mazingira ya kurudia game kwa mara nyingine. Na ni kwa sababu pia alinipa nafasi ya kupenyeza hilo. Na sijui kama na yeye alikuwa akitaka kusikia vile au ni nini, ila kwangu mimi nilikuwa nafunguka kama sifunguki hivi. Mradi tu nitimize nia yangu ya kurudia mchezo tena. So nishasema sijutii, zaidi tu nataka kuupa moyo wangu kitu ambacho nataka hata kwa mara moja tu. Basi baada ya kuongea hivyo, Novin alizidisha kuniangalia kwa makini sana. Kwa hiyo unatamani itokee tena, si ndio? Nitakuwa mwongo nikisema hapana. Kwa nini? Kwa sababu uko single na unahitaji kuangaliwa kihisia, au kwa sababu ipi? Si kwa sababu niko single Novin, ila kwa sababu nataka iwe vile tena, na usiulize tena kwa nini nataka hivyo. Jamaa alikuwa ameshika bakuli la popcorn. Nilivyosema hivyo aliliweka mezani na kuzima TV. Nataka kusikia sauti yako pekee ikiongea haya. Fiona, mimi ni mwanaume mwenye njaa na unanisogezea chakula mbele yangu ili hali mikono yangu imefungwa. Je, inawezekana kufunguliwa, right? Lakini kwa hiyo so baada ya hapo tunakula. Namaanisha baada ya kula? Oh, mbona simple. Sikia Novin, kama ilivyokuwa mwanzo inaweza kuwa hata sasa hivi. Namaanisha tunaweza kuwa marafiki ila tukawa tunasaidiana pale tutakapokuwa na uhitaji. Yaani nadhani unaelewa ile sentence ya friend with benefits. Yeah, najua. Vipi leo ukipata mwanaume mwingine inakuwaje? Haina shida kwa sababu tunafanya, yani tunafanya si kwa hisia ama mapenzi, ila tunafanya tu kujifurahisha, na hii inaweza kufanyika kipindi hiki ambacho Wote tuko single na ikitokea mmoja wetu akapata mtu, it's okay. Ni ruhusa kuacha. So unamaanisha nikipata mtu hata kama nitakuwa sijapata mtu sitaruhusiwa tena, si ndio? Nikisema ndio nitakuwa binafsi. Acha iwe hivi, tutaacha pale wote tutakapopata wapenzi. Lakini hapa kwenye kupata wanatakiwa wale walio serious. Inamaanisha ukimpata mwanamke ambaye labda unataka kumuoa na ukishachukua hatua tu, huo ndio utakuwa mwisho wa haya. Ila kabla hapo inawezekana. Ni vizuri, ila upande wa pili kuna madhara makubwa. Hakuna madhara bwana. Sawa, naelewa hakuna biashara isiyo na hasara. Na hivi unahisi mimi ila wewe Novin. Yaani nishajua wasiwasi wako. Kwa hiyo unahisi kwamba ni naweza nikapata ujauzito, si ndio? Kama ni hilo ondoa shaka. Kwanza sisi sio watoto bwana, tunajielewa. Nazungumzia hisia. Kama ilivyokuwa mwanzo, inabidi iwe na sasa hivi ya kwamba hakutakuwa na hisia wala matarajio zaidi ya haya. Hii ni kitu ambayo tumeamua kuanzisha nje ya urafiki. Basi hata ikitokea ikafa, urafiki unapaswa kuendelea. Ya, uko sahihi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba itakuwa hivyo. Na kusikiliza wewe. Kama utasema yes, itakuwa hivyo. Yes, na iwe hivyo. Msikilizaji, kama ni kisima nimekichimba kwa mikono yangu mwenyewe. Haya sasa, yanayokuja mbele ni matokeo. Sijui yatakuwaje, ila kauli mbiu ni kwamba hakuna kujutia. Haya, mwana kulifind mie. Baada ya kujibu hivyo, kijana watu hakuwa na muda kupoteza. Sekunde hiyo hiyo alianza mashambulizi, na kwa akili zetu timamu tukashikana mikono na kuingia katika dunia ambayo hatukupaswa kuingia. Wakati huo hakukuwa na hisia za majuto wala hakukuwa na kujisi wakosefu. Zaidi tu tulipambana kujipa kile moyo ulitaka kwa wakati ule. So muda ulienda, mambo mengine yakaendelea hadi pale tulipotosheka na kuona hapa ni bas, inatosha. Maongezi mafupi yaliyoendana na hali au mahali tulipo yalipita, na mwishowe usingizi ukachukua nafasi yake na usiku ukapita ukiwa kwa namna hiyo. Kesho yake kama kawaida, kila kitu kilienda kama siku zote. Jioni tulivyorudi, akaingia jikoni na kuniambia nikae pembeni anifundishe chakula kinapikwaje. Nifanye nini mie zaidi ya kutii? Nilisimama na kubaki naangalia namna anavyoandaa chakula, huku maelezo yakitolewa, na baada ya chakula kuiva tulikula. Tulivyomaliza kula tukawa na njaa nyingine, tukaona si vyema tukila tena. Hivyo tukala. Baada ya kula na tulivyochoka tuilala fofofo. Maisha hayo yaliendelea karibu kila siku msikilizaji. Bondi ilizidi kuwa imara kila itwapo leo. Kama kawaida machoni pa watu tulikuwa ma BFF, ila tukishakuwa wawili tunakuwa zaidi ya ma BFF. Msikilizaji, ukweli usiopingika ni kwamba nilienjoy mapenzi ya Novin kuliko nilivyowahi kuenjoy na mtu yote. Na kutoka ndani ya moyo sikutamani kuja kukosa penzi lake hata kwa siku moja. Kiufupi nilimpenda kiukweli ukweli. Japo machoni mwake mimi sikuweza kuonesha hisia zozote, ila ndani ya moyo wangu nilishazamaga kitambo sana. Maombi yangu yakabaki kuomba Mungu asije kupata mtu ili tuendelee kuwa vile. Yaani mtu asiseme eti oh ni ubinafsi ama uchawi. Wewe hivi unajua mapenzi wewe? Yaani ukishampenda mtu lazima tu utake kuwa naye wewe tu. So please, please over please, nisionekane kachawi. Jamani ni mapenzi sio mimi, sawa eh? Yes, basi bwana. Baada ya miezi kadhaa kupita huku sasa tukienjoy life, tuliamua kuchukua likizo na kwenda vacation walau tutulize akili huko. Sasa kufika huko kazi ilikuwa ni moja tu, kula bata na kukulana tu. Ikawa ni siku kama ya 5 hivi tukiwa pale. Siku hiyo bwana, sasa tukiwa tumemaliza mipinduko, Novin akasema ya kwamba "Ise Fiona, nikwambie kitu." Kusikia hivyo moyo ulilipuka, nikajua anataka kusema ananipenda nini. Haraka niliinuka na kusema kwamba ndio niambie. Nilivyosema hivyo, alinishika mkono na kunivuta kifuani kwake na kusema kwamba njoo kwanza nikumbatie ili nijue ni wenge ama sio. Ah, kwani kuna nini? Natamani kuoa. Kusikia hivyo nilishtuka na kutaka kujitoa kifuani mwake. Akanizuia kwa kunishika kwa nguvu na kusema kwamba usiinuke tafadhali. Nisiinuke? Kwa hiyo hii ina maana anaweza kuwa anataka kuniambia kwamba mimi ndo huyo mwanamke anayetaka kumuoa. Niliwaza na kutulia kama alivyonitaka. Natamani kuwa na mke wangu. Okay, unaweza kufanya tu kama unavyotaka. Unajua sio rahisi kupata mwanamke wa kuoa eh? Hivi huyu inakuwaje sio rahisi wakati mwanamke niko mbele yake hapa jamani? Niliwaza hivyo na kubaki nimekaa kimya tu. Lakini kitokea nimeoa, uongo mbaya. Yaani nitamiss sana hizi moment. Kwa nini uzimisi ile hali hazina maana yote?
Na achana na mambo ya utazimisi bwana hizi moment. Vipi, umeshafikiria kuanza kuchukua hatua kwa ajili ya kufanikisha hilo? Ya, muda wote kuanzia sasa nikipata mwanamke wa ndoto yangu naoa. Yeah. Nijisikia vibaya kuliko kawaida. Ni kama vile uko na boyfriend alafu akwambie sasa mwanaume atakayekuoa ataenjoy sana chakula unachokula. Yo! Yaani ina maana tunaenda kuzika kila kitu. Na kwa nini huyo mwanamke nisiwe mimi? Maana mimi na yeye tuko sawa na uzuri, tunaelewana na kujuana vyema, kitu ambacho kitakuwa vizuri ikitokea tukawa mke na mume. So mimi nikaa kimya kwa muda, huku nikijikaza nisije kuongea neno baya ama kuonesha hisia zangu, bila kujua kuwa maneno yake yananiumiza. Akiendelea kueleza kiu yake na namna anatamani mwanamke wake awe. Ajabu, kila alichotamani kukipata kwa huyo mwanamke nilikuwa nacho. Na hii sio kwamba tunasema eti ili kujiwekea hapa huruma, no. Yaani kila sifa aliyohitaji kwa mwanamke wa maisha yake mimi nilikuwa nayo. Sasa sikujua kwa nini isiwe mimi, ili hali kila kitu anachotaka ninacho. Sasa ili kutokuharibu wakati ule, nililazimika kuchangia mada fresh tu bila kuonesha hisia zozote. Na baada ya dakika kadhaa za maongezi hayo, mwishoni aliniuliza swali ambalo linifanya sasa nishikwe na gumizi kujibu. Swali lilikuwa ni jepesi mno, ila kujibu haikuwa rahisi. Vipi kuhusu wewe, unataka nini? Hilo ndo swali alilouliza na ilikuwa ni simple tu, lakini nilibaki kimya. Fiona, unataka nini? Cause hatuwezi kuishi maisha yetu yote hivi. Nilishusha pumzi ndefu na kuinuka, kisha nikamwambia kwamba utakapofanikisha jambo lako ndo nitajua cha kufanya. Kwa nini usubiri hadi nikamilishe mimi? Kwa sababu nimechagua hivyo. Are you sure? Yeah. Nilivyosema hivyo, alinirudisha kifuani kwake, ambapo sasa zilipita dakika kadhaa akadai tuendelee na game. Ukweli sikuwa na mudi tena na mimi sikutaka kuficha, nikamwambia wakati mwingine tafadhali. Hakuwa na pingamizi, akainuka na kuondoka na kuniacha kitandani mwenyewe. Moto niliouwasha unaanza kuniunguza mwenyewe. Nilijali hisia za mwili na kushindwa kutumia akili kutafakari yajayo. Leo taratibu naingia kwenye shimo lenye kina kirefu. Nilisema sitajuta, ila naanza kuona majuto yakinifuata kwa kasi sana. Niliwaza na kubaki mnyonge. Ile furaha ya kuwa pale ilitoweka, nikatamani muda uishe turudi tu nyumbani. Lakini haikuwa rahisi, kwani tulikuwa na wiki ya kukaa pale. Kibishi nilivumilia na kufeki furaha. Siku zikaenda na hatimaye wiki kakata, tukarudi nyumbani. Huko sasa nikajishauri nisitishe kila kitu na tubaki kawaida tu. Lakini kila nilivyotaka kuongea ulimi ulikuwa mzito na kuishia kukaa kimya. Nikaona basi kama imeshindikana kukataa hilo, basi nipambane kumuonesha kuwa mimi ndiye mwanamke anayemhitaji. Hilo nalo nilifeli, kwani picha iliyokuwa moyoni mwake nilishindwa kuitoa na kuiweka ile niliyotaka. Ila pamoja na kushindwa, bado uwepo wake ulinipa matumaini kuwa iko siku anaweza kuniona na akanichagua kama mke. Na nakumbuka wakati huo nilikuwa nafuatwa na watu wa maana sana, ila sasa nikataa bila hata kutoa nafasi ya pili. Yote hayo ni kwa sababu niliamini iko siku Novin ataona namfaa. Kwa siku zilienda, hatimaye Mungu akaamua kunionyesha kwa herufi kubwa kuwa sina nafasi kwa Novin hata kidogo. Nakumbuka siku hiyo airudi kutoka kazini na kufika moja kwa moja hadi kwangu. Ile kufika tu akasema ya kwamba nimempata mpenzi wa maisha yangu. Aisee, nilikuwa nakunywa maji kusikia vile nilipaliwa nusu kufa. Baada ya kukohoa kwa muda mrefu nikamuuliza kwamba umesema nimepata ubavu wangu. Kivipi? Kivipi nini sasa? Nasema nimepata ubavu wangu. Yaani, oh, I say, hatimaye Novin naenda kusimama madhabahuni na kula kiapo mbele ya watu na Mungu. Oh, I say. I say, hizi hisia ni amazing sana. Yaani sikuelewi, yaani unaoa sasa hivi na imekuwaje maana hauna mtu? Nitaoa soon na huyo mtu nimeshampata. Nilihisi mwili wote unaingia baridi mkali. Machozi nayo yakabaki yakinilengalenga tu. I say, Novin alinivuta huku akisema ya kwamba kaa hapa. Unazubazuba nini bwana? Sikia, leo nimekutana na mwanamke ambaye sielewi ni mzungumziaje, ila kutoka ndani ya moyo wangu nimeona ndiye mwanamke niliyekuwa namhitaji. Umenishtua mimi nikajua ni kitu cha maana, kumbe ujinga tu. Ujinga? Fifi, mimi kukutana na mwanamke wa ndoto zangu unasema ni ujinga? Ndio. Sasa unawezaje kusema ni wako wakati umemuona leo tu? Bila shaka hujaongea naye, si ndio? Hebu tuliza komwe wewe. Haijalishi nimemuona leo ama lini, ila yule ndiye ambaye nitahakikisha nitafanikisha kuhusiana na swala la ndoa. Sawa, all the best. Ewa, hivyo hivyo. Alafu vipi tunakula nini leo? Nimepika ubwabwa na nyama. Poa, basi ngoja nile nikalale mapema nikusanye nguvu za kumsaka binti wa ndoto zangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba leo hatuchezi karata? Kwa leo utanisamehe, sawa mrembo eh? Ukitaka uache. Alicheka na kuingia jikoni akapakua chakula chake na changu na kuja sebuleni akafika na kunipatia. Nikapokea na wote tukaanza kula. Muda wote wa chakula akawa ni anaeleza jinsi ule binti alivyo mrembo. Mimi sikuwa na neno zaidi tu ya kumsikiliza tu. Alivyomaliza kula akaniaga na kuondoka. Siku hiyo bwana ilipita nikiwa ni mwingi wa mawazo. Kesho kila mmoja alienda kazini kwake. Jioni akaja kuniambia kwamba amekutana yule binti na amefanikiwa kupata namba zake. Kama kawaida walianza kuchati mdogo mdogo. Mazoea nayo yakaanza kukua taratibu na mwisho ikafika wakaambizana kwamba nakupenda nakupenda pia. Wakawa wapenzi rasmi na muda wote huo nilikuwa nyuma yao, huku sasa kila neno na hatua nikiambiwa na Novin. Ilikuwa inauma, ila maumivu yake yalizidi baada tu ya kuona ule muda na kipaumbele nilichokuwa napewa vyote vilihamishwa na kupelekwa kwa binti. Ile kutoka kula pamoja, kufua pamoja, sijui kucheza, kila kitu yani kilihamia kwa binti. Kwa hiyo wivu na maumivu vikaanza kunitafuna kwa kasi mno. Nikajikuta tu namchukia dada wa watu bila hata sababu ya msingi. Na sikuishia kwenye kumchukia tu, bali nilikuwa ni mtu wa kumponda kwa Novin kila itwapo leo. Jambo ambalo Novin hakuonesha kujali. Nilivyoona hiyo haifanyi kazi, nikaanza sasa kufanya vitu kumuonesha binti kuwa mimi na Novin tuko zaidi ya marafiki. Mwanzoni alivumilia, ila alipoona mipaka inavukwa akanifuata bwana. Na hili ndo nilikuwa nasubiri. Nilikuwa nasubiri siku moja tu anifuate na kuniambia nikae mbali na mpenzi wake. Nimpe dawa kidogo. Basi bwana, bibie alikuja kufika bwana akanisalimia, nikajibu tu na kumkaribisha, akakaa na kimya kikapita kwa sekunde kadhaa, kisha akasema ya kwamba Fiona, samahani kama nitakuwa nakosea, ila I'm not comfortable kukuona na mpenzi wangu. Msikilizaji ni guna tu akasema ya kwamba nimesema sipo comfortable kukuona ukiwa karibu na mpenzi wangu. Hauko comfortable kuniona karibu na mpenzi wako? Yaani kiaje? Wewe usijifanye huelewi ili hali unaelewa naongea kuhusu nini. Sio kwamba sikuelewi Sabela, ila kitu ambacho unataka kiwe haiwezekani. I mean, mimi kuwa mbali na Novin, no, haiwezekani. Ilishindikana kipindi ambacho alikuwa single. Sasa hivi ana mtu, kwa hiyo unatakiwa kuwa na mipaka. Hebu tuanze kwenye mipaka. Yaani mipaka ipi ambayo unaona kwamba inapaswa kuwepo? Nisikae naye karibu ama kucheza naye? Au nisile chakula naye pamoja ama nini? Hivyo vyote vinaweza kufanyika Fiona, ila ni kwa heshima. Sawa, sasa sikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu ambacho kitakusaidia. Zingatia mapenzi yenu na sio urafiki wetu, kwa sababu sisi vitu tulivyo hatuwezi kubadilika. Never. Hakuna kisichoweza kubadilika Fiona. Na unajua kabisa mimi sijakufuata hapa kwamba eti sijui nimeshindwa kuwa yani ama kuweza kuwatenganisha, no. Ila tu naheshimu urafiki wenu. Na ninachotaka kutoka kwako ni kimoja tu, mipaka na heshima. Mwanaume wangu hawezi kuwa BFF wako kamwe. Unajua kidogo nikutukane. Ila binti, unafikiri ni rahisi kuvunja urafiki wangu na Novin? Sikia, walikuja wengi kama wewe na wakawa moto zaidi ya wewe, ila leo hawapo. Kwa hiyo kabla hujaweka nguvu kutaka kuvunja yasiyokuhusu, pambana sana kuhakikisha kwamba unashinda na unakuwa halali. Japo sio rahisi cause Novin hana mpango huo, ila kwa kuwa umesema unaweza kufanya chochote, huenda unaweza kufanya kaa kweli. Msikilizaji, nilivyosema hivyo alitabasamu na kunijibu ya kwamba hapa nimeanza kukuelewa, unampenda Novin. Sasa sikia binti, acha kupoteza muda wako, huyo kamwe hawezi kuwa wa kwako, sawa? Wewe furahia tu nafasi ya urafiki, na kama ilishatokea ukapanua hayo mamiguu yako, pole. Ila neno moja tu unalotakiwa kulijua ni kuwa wewe na yeye hamwezi kuwa zaidi ya mlivyo leo. Aliyekwambia mimi nataka kuwa zaidi ni nani? Hata bila kuongea unaonekana tu kama Novin angekuwa nakupenda basi mngefanya haraka. So acha kujichosha, sawa eh? Huyo ni wa kwangu, ni mwanaume wangu. Sawa, hongera sana. Acha basi nione kama kweli ni wa kwako. Binti aliaga na kuondoka. Sasa huku nyuma nitamani kumpiga na glasi ya kichwa, ila ndo hivyo nikafanya tu, yani ngoja tu liishe kwa namna hiyo. Basi bwana, baada ya hilo kupita, kilichofuata ni mashindano, nani atapata muda zaidi na Novin. Niseme tu safari hii nilikutana na kiboko yangu. Nilikutana na kiboko yangu. Oya, nilinyoshwa. Nilinyoshwa.
Yaani ilikuwa ni vita inayochemka chini chini. Na sehemu ambayo nilikuwa na feli ni moja tu. Nilishindwa kuficha chuki yangu dhidi ya Sabela mbele ya Novin. Wakati bibi aliweza kuficha ya kwake na kuigiza kunipenda na kuheshimu rafiki wangu na Novin, kitu ambacho kilifanya kila mara Novin anione kama hatari kwenye mahusiano yao. Mimi sikujali kuonekana kikwazo, sijui hatari. Mimi nilichotaka ni kimoja tu, Novin awe wangu. Na kwa sababu kila nililofanya halikuonekana, niliamua kufanya tukio moja matata sana ambalo nilijua hilo lazima litasambaratisha mahusiano yao. Yaani ni lazima wasambaratishane. Ni lazima tu. Nakumbuka bwana, siku hiyo nilitoka kazini na kuamua kupita nyumbani kwao Novin. Kufika pale bwana, mama yake akanipokea tu kwa furaha, maana nilikuwa nina miezi kadhaa sijaenda kuwaona. So uwepo wangu pale ulimfurahisha mno, na ukitarajia ananipenda sana. Unaweza kuona namna gani yani alikuwa na furaha kumaliza usiku ule na mimi. Na niseme tu Novin hakuwa anajua kama nimeenda kwao. Basi baada ya kupokelewa kwa furaha, stories hapa na pale zikapita. Sasa baadaye akaanza kuniuliza kuhusu kijana wake. Na alikuwa anaulizia kuhusu mahusiano yake. Yes, mama yake Novin alikuwa na kiu ya kumuona kijana wake akioa na kuwa na familia, na jambo hilo ameshaongea sana Novin, ila mara zote hakuonesha kujali. So kwa kuwa mimi ni mtu pekee wa karibu sana, alijua nitakuwa najua mengi sana kumhusu yeye, hivyo akauliza kuna nini ama unaona kama ana mpango. Sasa mimi nikiwa kama kidudu mtu kwenye mahusiano yake na Sabela, nikatumia hiyo njia kuongea mahusiano yao, ila kwa njia isiyo njema. Kiufupi nilimsema sana Sabela na kuweka machafu ambayo hata hayakuwepo. Mama mtu kusikia sifa mbaya za binti anayetoka na kijana wake, na tena kijana wake ndo anaonesha nia ya kutaka kumwoa, alifura sana na kusema no, huyo binti hawezi kuwa mke wa mwanangu. Kidudumia kusikia hivyo ni tabasamu ndani kwa ndani na kuona kazi yangu inaenda kutimia kiurahisi. Kiunafiki nilimtuliza mama Novin kwa kumwambia kwamba lakini usichukulie serious sana ukaanza kuchukia wala kufanya moyo wako kumkataa binti iwapo Novin atamleta. Mimi naamini anaweza kubadilika tu, na hata asipobadilika Novin mwenyewe yuko tayari kuwa naye na amemridhia kwa namna ile ile. Hivyo naona tunapaswa tu kuheshimu hisia na chaguo la Novin. Basi kwa hasira aliniangalia kusema kwamba hapana, haijalishi amempenda ama la, ila hawezi kumwoa huyo binti kabisa, hawezi hata siku na moja. Mtoto gani anakuwa na tabia chafu namna hiyo? Hapana, hawezi kuwa mmoja wa familia yangu. Msikilizaji, kuisha habari. Ni furahi ndani ya moyo wangu na mimi naendelea tu kujifanya natetea. Mama Novin hakutaka tuendelee kuliongelea hilo. Akahamia kwangu na kuniuliza kwamba na wewe mrembo wangu una mpango gani? Au na wewe bado unakula ujana? Asa kuulizwa hivyo ni tabasamu na kuangalia chini tu kwa aibu. Kisha nikasema kwamba nasubiri wakati wa Mungu ante. Mama akasema, auntie akasema kwamba unasubiri wakati upi sasa mrembo wangu, wakati ni sasa na upasi kusubiri unaokuja, eh? Kama una mahusiano ongea na mwenzako, mfuate taratibu, sawa? Nikasema huko sahihi, niombee kwa Mungu anipe kijana mwenye upendo wa kweli na hofu ya Mungu. Auntie akasema maombi yangu hayajawahi kukukataa, na mimi kila siku nawaombea wewe na Novin mpate wenza wema. Alafu ngoja nikuulize swali la kiuchokozi. Mmekuwa na Novin pamoja, je, hujawahi hata siku moja kuhisi kumpenda? Msikilizaji, hili swali ndo nilikuwa nikilisubiria kwa kipindi chote. Niliwaza na kujibu kwa kujiumauma tu, nikasema ya kwamba auntie, nafikiri si sawa kuruhusu hisia baina yetu ili hali sisi ni marafiki. Auntie akasema ya kwamba ona haka karembo nako. Najua kwamba nyie ni marafiki, ila hisia au mapenzi hayaangalii urafiki wala ujirani, na tena hakuna mapenzi mazuri kama yaliyozaliwa ndani ya urafiki. Hii kitu huwa ni bora sana. Na nisiwe muongo, mimi nimekuwa nikitamani mno kuona mnakuwa pamoja kama wapenzi. Nikasema auntie bwana, vitu vingine huwa bora vikibaki tu kama vilivyo, so ondoa hayo matamanio yako, okay? Mimi na kijana wako milele tutakuwa marafiki tu. Msikilizaji, niliongea sasa nikijichekesha tu. Auntie aliniangalia kwa sekunde kadhaa na kusema kwamba unajua mimi yani ninahisi, yani naona kama kwako kuna mapenzi mazito mno. Yaani Fiona, kwa jinsi ulivyo uko smart, inanishangaza kuona unaacha hisia zako zinapotea kwenye upepo ili hali unaweza kuziweka mahali zinapopaswa kuwa, eh? Umekuwa na Novin na unamfahamu Novin kuliko mtu yoyote yule. Sasa kwa nini usimfanye kuwa wako?
Badala ya kumwacha aingie sehemu ambayo haina maana. Nikasema auntie, inaweza kuonekana kama kitu rahisi, lakini kama ingekuwa nampenda kiasi hicho bado mimi, yani bado isingewezekana. Na kwangu naona ya kuwa mimi na Novin tuliumbwa kuwa marafiki basi. Hayo mengine anaweza kuua kila kitu ambacho sitaki kitokee kamwe. Auntie akasema kwa hiyo ni kweli kwamba unampenda? Kuulizwa hivyo ni tabasamu nikasema ya kwamba hivi hii inaweza kuwa na maana kweli auntie? Eh? Okay, ngoja nijibu swali lako. Nafikiri ndio, ila sio sasa. Ilikuwa ni zamani. Nahisi ni miaka kama 3 nyuma. Auntie akasema ila sio sasa. Kwa hiyo hii ina maana humpendi tena, si ndio? Nikasema auntie, nikisema ndio, sijui kama nitakuwa sawa, ila acha ibaki tu hivyo hivyo. Auntie akasema oh, ila naona kama unanikimbia tu. Acha nikwambie kitu, usiue hizo hisia hata kidogo, ila zipalilie na upambane kuzitoa kwenye mabano ya fikra ziwe wazi. Usiogope, waamini nafuata ninachokuambia. Nyie hampaswi kuishia kwenye urafiki, unastahili pendo lake. Kwa hiyo naomba ukumbuke hili. Msikilizaji, huyu mama anataka kunifanya niwe kichaa wa mapenzi, sio bure. Vile nampenda kijana wake, ananipa nguvu ya kupambania penzi lake hivi. Hey, Mungu wangu. Najua naweza kuwa siko sawa kwa hiki nilichofanya, ila naomba tu usinihukumu msikilizaji, na nivuke mpaka kidogo nikukosee tena kwa sababu eti naenda kuharibu kabisa hilo penzi lao. Yes, siko tayari kumuona Novin akiwa na Sabela. Na sio Sabela tu, mwanamke yote ule hapaswi kuwa naye kimapenzi, ila ni mimi tu. So nishusha pumzi kiuchovu na taratibu nikajilaza kwenye mapaja ya auntie ama mama Novin, huku sasa nikiwa nimeweka uso wa huzuni. Sasa auntie alishika kichwa changu tu taratibu na akasema ya kwamba nafikiri hautaacha hisia zako zipotee, na mimi niko hapa natarajia kuona Novin akija amekushika mkono na akisema kwamba mama Fiona ndio mwanamke wa maisha yangu. Auntie alivyosema hivyo ni tabasamu na kujiinua kutoka kwake na kusema ya kwamba sikufunzwa kushindwa, ila pia sikufunzwa kung'ang'ania kisicho changu. Hivyo sitafanya lolote zaidi ya kumwangalia Mungu anataka nini kutoka kwetu. Ikiwa ni mapenzi yake tuwe kitu kimoja, mimi nitashukuru sana, lakini pia ikiwa sio, nitashukuru na kuifurahia ndoa yake kama yangu. Kwa hiyo auntie, upendo sio tu kuwa naye, ila ni kumwacha awe na mtu pia mpendaye, ili furaha yake iwe kamili. So nipo na nitaendelea kuwepo daima. Auntie aliniangalia na kuniambia kwamba urembo wako na roho yako viko sawa sawa kabisa. Sawa, mimi ni nani nipingane na wewe binti yangu mrembo, ila utakapohitaji msaada wote mimi nipo tayari kusaidia. Nikasema asante auntie, pia tafadhali ikiwa Novin atamleta Sabela usije kumkataa kisa haya niliyosema, nitaumia sana. Auntie akasema wala wewe kuwa na amani. Nikasema asante sana auntie, na naomba kama ikiwezekana nilale tafadhali, maana nimechoka. Auntie akasema oh, mapema hiyo unataka ukalale wakati nilijua leo tutakesha wote, maana ni muda hujaja kuniona. Alafu hii tabia sio nzuri kweli kweli. Unakaa miezi miwili yote bila hata kuja kuniona hata mara moja jamani. Sio vizuri na Mungu hapendi. Basi nicheka nikasema naelewa auntie, na samahani wakati mwingine sitakaa muda mrefu hivyo, okay? Auntie akasema haya, mimi sina neno. Basi nilimkumbatia na kuinuka nikaingia chumba ambacho kipogo maalum kwa ajili yangu. Unaielewa hiyo? Yaani kwa jinsi tulivyo karibu na hii familia hadi nilitengewa chumba changu kabisa kwamba nikija haina haja ya kwenda kulala vyumba vya wageni, nitalala kwa chumba yangu mwenyewe. Kiufupi, ukitoa nyumbani kwa wazazi wangu, hapa ni mahali pangu pa pili kama nyumbani. So hapa nipo free kwa lolote. Novin anioe tu jamani, niwe mko kabisa, izidi kubamba. Basi bwana, niliingia chumbani mie nikalala na usiku kapita kiivo. Kesho yake sasa mapema niliamka na kujiandaa nikaenda kazini, na nilivyotoka nikarudi home moja kwa moja nikaenda kwa Novin. Sasa ile kufika tukapiga story na kucheza michezo ya hapa na pale. Sasa katika michezo nikataka kuingiza michezo ya hisia bwana. Aise, nilishangazwa. Kijana alikataa bwana kuwa hayuko tayari kufanya kuendeleza ule mchezo sababu aliyotoa ni kwamba tayari kashampata mwenzi wa maisha. Na ukumbuke tulikubaliana kuwa ikitokea mmoja wetu akapata mwenzi basi tunaishi hapo. Japo inatakiwa hayo mahusiano yawe rasmi, so hiyo ikanipa nguvu ya kuomba haki yangu. Ni haki yangu kwa sababu ni makubaliano na sheria ya makubaliano ni kutekelezwa. So baada ya kumtaka asiende kinyume cha makubaliano, alikuwa mpole tu na kuniambia kwamba Fiona, najua tulikubaliana hivyo na inapaswa pia kuwa hivyo, ila tafadhali naomba hii ya leo iwe ya mwisho cause najisikia vibaya kuona namsaliti Sabela. I say, kabla hajamaliza nikasema haina haja ya kumtaja bwana, na kwa kuwa umesema haupo comfortable tena, mimi nafikiri iwe mwisho tu leo.
Kwa hiyo ikiwa mwisho leo utakuwa sawa, si ndio? Yeah, kwa nini sio sawa wakati umetaka iwe hivyo? No bwana, usiseme hivyo. Mimi nafikiri siku ukipata mtu unayempenda utaelewa ninachosema. Kwa hiyo unahisi kama ninakukosesha, si ndio? Da. Hebu njoo, njoo. Basi alinishika na kunikumbatia kwa sauti ya taratibu akaniambia kwamba haunikoseshi ila haikai sawa and niahidi baada ya kusitisha hili hautafanya hivi na mtu yeyote. Kwa nini nisifanye hivyo? Mwili wako ni wa thamani, haupaswi kuguswa na mtu yeyote, kwa hiyo tafadhali sana. Hapa tutakapomalizana hivi naomba ujitunze kwa uaminifu hadi upate mtu sahihi. Jamaa alivyoongea hivyo nikajiambia moyoni ya kwamba sawa, na kuahidi hakuna mwanaume atakayeugusa mwili wangu isipokuwa wewe tu. Basi bila kuongea neno lingine, alinisogea taratibu na kuanza kunikiss, na bila kuchelewa tukahamia ulimwengu wa mahaba. Mchezo huu wa kuagana ulikuwa ni mkali kuliko ule wa mwanzo. Kila mmoja alionyesha alichonacho na kuonyesha ni jinsi gani ataimisi ile moment. Mara zote tulikuwa katika, yani mara zote tukiwa katika jambo hili, Novin hakuwahi kunipa sifa yote ile. Ila leo hii alinipa sifa zote na mwisho akafunga na neno mwanaume atakaye kuoa ana bahati sana. Nye. Hii neno linauma kuliko jino bovu. Just imagine, yani ile tu mtu anamaliza ya kwake afu hapo hapo neno la kwanza ambalo ulitarajia usikie kwamba hey baby asante, anakwambia kwamba mwanaume atakaye kuoa ana bahati sana. Yaani mwanaume unampenda tena mko kwenye 6 kwa 6 afu anakuambia mwanaume atakaye kuoa ana bahati sana. Jamani, niliumia. Ila ndo hivyo, sikuwa na namna zaidi tu ya kuyaficha maumivu yangu na kufurahia muda ule mdogo niliopata kuwa naye. Basi usiku wote uliisha tukiwa pamoja. Asubuhi na mapema tuliamka na kuandaa chai. Ilivyokuwa tayari nikamwamsha tukapata pamoja, kisha nikaondoka kurudi kwangu. Nilikuwa nimechoka hivyo nilifika tu na kulala fofofo. Saa 6 kuelekea saa 7 hivi ndo niliamka, na tena niliamshwa na simu iliyokuwa ikiita. Kiuchovu nilichukua na akakuta, yani nilikuta kwamba baba ndo ananipigia. Bila kupoteza muda nikapokea. Yes, hello dad. Oh. Kumbe unajua kabisa mimi ni baba yako. Na umekaa muda wote huo hujaonekana hata nyumbani, eh? Baba nawe na umeanza. Si juzi tu nilikuja jamani. Mwezi uliopita ni juzi. Okay baba, nitakuja kesho. Kesho na leo unafanya nini bwana? Baba nimelala bwana, mimi nitakuja kesho. Basi atakuja kukuchukua muda mfupi ujao. Kama ni kulala utalala huko. Sawa. Baba alikata simu, ikabidi sasa nijiinue huku sasa nikiwa nimevuta uso. Macho yangu yalitua kwenye mdori wangu mdogo uliokuwa mezani, nikacha tabasamu na kusema ya kwamba ilipaswa nikamilishe kazi yangu leo, ila si mbaya, acha niende kwa baba, nikirudi nitaendelea nilipoishia. So niliongea hivyo na kunyosha mkono, nikachukua mdoli ule na kuubusu, kisha nikaweka kitandani taratibu na kushuka tayari kujiandaa kwenda nyumbani. Msikilizaji, nadhani utakuwa umesikia kauli vizuri sana ya Fifi kwamba ilipaswa nikamilishe kazi yangu leo, ila si mbaya, acha niende kwa baba, nikirudi nitaendelea nilipoishia. Na nikwambie tu ya kwamba binti anampenda sana Mwamba na Mwamba anaonekana kabisa hana time naye. Sasa wameshakutana. Je, unahisi Fiona hawezi kumbambikia mimba? Nimeongea tu nisije nikatoa siri ya sehemu ya mwisho ambayo inafuata. Okay? Kwa hiyo msikilizaji, tutakapokutana hapa sehemu ya mwisho tutajua sasa hii vita ambayo anaendeleza ama huu mpango ambao anauendeleza Fifi kwa BFF wake, je, matokeo yake ni yapi? Na tayari wameshakutana kwa mara ya mwisho. Lakini ninahisi, sio kweli, ninahisi huu mkutano wao wa mwisho unaweza kwenda kuvuruga kila kitu. Nimebeti tu nikisema ya kwamba huenda binti kakutana naye ikiwa ni wakati wa mimba. Na kama mimba ikitokea, wadhani Mwamba itakuwaje? Na bado pia anaweza katumia hicho kigezo kama kuwa na Novin, yani kwa wazazi wa Novin kama kuwa na Novin. Sasa huu mpango sijui utakwendaje na huko alikoitiwa mambo yatakuwaje msikilizaji, lakini sehemu inayofuata ndio sehemu ya mwisho. Wote na waona mnaosema ya kwamba Novin atakuja kuwa na Fifi. Ndugu yangu, usishangae tunamalizana ya kwamba Fifi ana ndoa yake na Novin ana ndoa ya kwake. Lakini huu mpango wa Fifi tutaumalizia sehemu inayofuatia. Na nikwambie sehemu inayofuata ndio sehemu ya mwisho ya historia yetu tamu ya Fifi. Mtayarishaji wa hii simulizi ni Rita Story, niliyekusimulia simulizi ni mimi Lucas Lumbasi, niseme tu God be with you till We meet again. Bye bye.